Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Tunaanza nchini Marekani ambapo bunge la wawakilishi limepitisha mswada wa mpango wa ruzuku uliopendekezwa na serikali ya Rais Biden unaolenga kukabiliana na matatizo ibuka baada ya ugonjwa wa korona kusambaa nchini Marekani. Hatua hiyo ikiwa ni ushindi mkuu kwake Bwana Biden. Mkoba huo wa dola karibu trilioni 2 unalenga kupiga jeki uchumi wa Marekani uliotikiswa na ugonjwa wa korona. Miongoni mwa mapendekezo kwenye mkoba huo ni malipo ya raia wa Marekani wake wa dola 14,000. Mkoba huo ulipitishwa bila uungwaji mkono wa chama cha Republican. Spika wa bunge Nancy Pelosi alisema kuwa hatua hiyo imeingia kwenye historia ya nchi hiyo.
This is indeed a special and good afternoon.
Hii ni jioni njema sana kwetu na leo ni siku muhimu kwa historia ya taifa letu kwa sababu tumeidhinisha mswada huu utakaoinua taifa letu.
Day in the history of our country because we have passed historic, consequential, and transformative legislation.
Leo tuko hapa kusaini mswada huu na kuidhinisha kabla ya kuwasilishwa katika ikulu ya White House.
We are here today to sign and enroll the bill before it goes to the White House.
Aidha, serikali ya Bwana Biden ilisema kuwa ikiwa mswada huo utapitishwa ama ulikuwa umeahidi hivyo, basi utekelezwaji wake utakuwa mara moja. Spika wa bunge Pelosi anazungumza.
This is the most consequential legislation that many of us will ever be a party to.
Huu ni mswada ambao utakuwa na athari kubwa zaidi na ambao kila mmoja wetu anaunga mkono.
Who knows what the future may bring? But nonetheless, on this day, we celebrate because we are honoring a promise made by our president as we join with him in promising that help is on the way.
Hatujui nini hatma ya siku zijazo, lakini leo hii tunasherehekea kwa sababu tunatimiza ahadi aliyoitoa rais wetu, na leo tunaungana naye kuahidi kuwa mswada huu aliouahidi upo njiani.
As we join with him in promising that help is on the way.
Na basi ni spika.